Pigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Kwa njia saba watakusanyika, waseme huyu tunaona anaenda kuchukua hiyo cheo ya mkubwa, hii tufanye nini? Watakusanyika na mkiwa ofisini wanakusalimia kama marafiki kwa ndani kweli kweli, kumbe saile huko wanakosema, wanakosema, wanakosema. Maandiko inasema watakuijilia kwa njia moja, yaani mawazo yao itakuwa mamoja, lakini Bwana atawapiga na watatawanyika kwa njia saba, hawatakutana tena. Njia saba, wengine ataenda Meru, njia saba, wengine ataenda Kisumu, njia saba, wengine ataenda Taita, njia saba, wengine ataenda Garissa, njia saba, wengine ataenda Nanyuki, njia saba. Hawatakutana tena. Tunawasambaratisha, tunawatawanya katika jina la Yesu Kristo. Kuna nguvu katika maombi. Kuna nguvu katika maombi. Tunaenda kuingia katika maombi. Bwana akusaidie tu, Bwana akusaidie tu. Kuna mwingine roho inaenda mbio, nitafanyaje, nitawezaje? Oh, Mungu akutie nguvu. Ninaenda kukuombea tu, Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu. Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu. Bwana akutie nguvu. Unasema nitafungaje? Bwana akutie nguvu. Kuna nguvu katika maombi. Maombi namba 1 inawaachilia open breakthrough. Maombi katika jina la Yesu. Maombi inasababisha adui zako kuchanganyikiwa katika jina la Yesu Kristo. Maombi inawaachilia nguvu za Mungu aliye hai na kukupigania katika jina la Yesu Kristo. Maombi inasambaratisha kila madhabahu yaliyoinuliwa kinyume na maisha yako, inavunjika, inabomolewa, inaharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu aliponena na Yehoshafati mfalme wa Yuda, na kanena la kusanyiko lote ya kuwa wamwachie Mungu, vita si vyao. Na unajua ni nini kilitendeka? Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijamalizia hapa, wacha tusome Ezra chapter 8 from verse 21 to 23. Ezra
Maandiko yanasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kunyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali.
verse 31 and 32, the same chapter.
Ndipo tukasafiri.